Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe na nia kila mmoja alionayo ya kumshukuru Mungu, pamoja na nia zingine tulizonazo za kuwaombea wagonjwa, kuombea wale wanaohitaji sala zetu, kuwaombea marehemu, lakini sisi ambao bado tuko hai na wazima, tukimshukuru Mungu, kwanza tujiweke chini ya ulinzi wake Mungu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa na kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele.
Na sasa mhimidini Mungu wa Israeli afanyaye maajabu katika dunia, humlea mwanadamu tangu tumboni, humtendea sawasawa na mapenzi yake. Atujalie hekima mioyoni mwetu na amani iwe juu yetu daima. Rehema kwetu na wakati wake atuokoe sisi. Nimeandika kitabuni humu mafundisho ya ufahamu na elimu. Mimi Yoshua bin Sira bin Eleazari wa Yerusalemu, niliyeeneza hekima kwa moyo. Yu heri mwenye kuyatafakari haya, naye ayawekaye moyoni atahekimizwa. Akiyatenda atathibitika katika yote. Maana kumcha Bwana ni uzima.
Kwa kuwa umeniumba, Somo la pili, somo kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 9. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Bwana, kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Kristo, ambaye Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hamkuonekana wakirudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Neno la Bwana.
Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari neno la Mungu tunaposali, tukipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu sala zetu za shukrani, tukimshukuru Mungu ambaye amekuwa na hawa wapendwa wetu kwa kipindi chote walichokuwa katika taasisi yetu, na sasa wanapofikia mwishoni wa muda wao wa masomo, wana kila sababu ya kuja mbele ya Mungu na kumwambia Mungu asante.
Kwa maana si kwa nguvu zao, si kwa uwezo wao, bali ni Mungu ambaye amewawezesha kupiga hatua moja kuelekea nyingine katika kutafuta paji la elimu, paji la Roho Mtakatifu ambalo litawasaidia wao kwanza kuondoa ujinga, lakini pia katika kumhudumia mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini zaidi hasa kuendelea kutangaza sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Masomo yetu yote matatu, ujumbe mkubwa unaoletwa kwa ujumla ni ujumbe ni shukrani. Ikumbukwe shukrani, neno hili chimbuko lake neno la Kigiriki ambalo tunalitoa. Neno hili likimaanisha shukrani linaitwa Euchariston katika umoja, na katika wingi ni Eukaristia, maana yake shukrani. Hivyo sadaka tunayoifanya hapa ni sadaka ya shukrani. Yesu anamtolea shukrani Mungu Baba kwa kuwa amemwezesha kukamilisha kazi aliyokuja kuifanya duniani, kazi ya kumkomboa mwanadamu aliyekuwa ameanguka katika wimbi kubwa la dhambi. Sasa tukianza kuchambua ujumbe wetu, tujikite zaidi katika somo la Injili. Somo hili la Injili ambalo tumelitoa kutoka katika Uinjili wa Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Hili somo mashuhuri linaitwa somo la wakoma 10. Hawa walikuwa ni wakoma waliokuwa wanakaa nje ya Yerusalemu. Ikumbukwe katika sheria Wayahudi walielekezwa na kuambiwa mtu akiwa na ukoma asikae pamoja na wenzake, atengwe pembeni mpaka atakapoonekana kapona, ndipo aende kwa kuhani. Kuhani atamwangalia na kumpima, ili akionekana kweli huyu mtu kapona, ampe kibali cha kuchangamana na watu wengine. Ndiyo sababu ya hawa wakoma 10 kujitenga peke yao katika kijiji chao. Lakini cha kushangaza, hawa wakoma walikuwa mchanganyiko, wapo Wayahudi na Wasamaria, pamoja na kwamba kiutamaduni wao Myahudi na Msamaria wasingeweza kukaa pamoja, lakini ukoma ambao ulikuwa ni adui wa pamoja, common enemy, uliwafanya tofauti zao zingine kuziweka pembeni, na hivyo wakawa wanaishi pamoja. Yesu yuko safarini, anakwenda, tunaambiwa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu. Biblia haijatuambia alikuwa anatoka wapi, lakini tukiingia kwenye mazingira tutajua alikuwa anatoka wapi. Kwa maana kwa mazingira ya kawaida, kama alikuwa anatoka Yerusalemu, uwezekano mkubwa ni kwamba alikuwa anatokea kaskazini, kwa sababu Yerusalemu ni kusini. Kwa hiyo alikuwa anatokea aidha Galilaya au juu ya Galilaya, maeneo ya Samaria, Filipi, kwenye mpaka wa kwenda Syria na Lebanon. Huenda alikuwa anatokea huko, akawa yuko safarini kwenda Yerusalemu. Na ikumbukwe miaka ile mtu kutoka Galilaya kwenda Yerusalemu alikuwa na uwezo wa kupita, kulikuwa na njia mbili.
Njia ndefu ilikuwa ni ya kutoka Galilaya anakwenda kaskazini mashariki, anapita mto Yordani, anaingia jangwa aliposulubishwa, alipojaribiwa Yesu, hatimaye anaingia ya Yerusalemu kupitia kusini magharibi. Hiyo ilikuwa ni njia ndefu. Na Wayahudi wengi kutoka Galilaya walipokuwa wanakwenda Yerusalemu walipendelea kutumia njia ndefu. Kwa nini? Kwa sababu njia fupi ilikuwa ni njia ya kutoka Galilaya, unapitia maeneo ya Korazini, halafu unashuka, unaacha mpaka kwenda Yeriko, unaingia Samaria, unashuka chini, unaingia Yerusalemu. Hii ilikuwa ni njia fupi, lakini Wayahudi walikuwa hawapendi kuitumia, hasa wanapokwenda Yerusalemu, kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, hapa katikati kabla ya kufika Yerusalemu kulikuwa na eneo la Wasamaria. Ikumbukwe Wayahudi na Wasamaria walikuwa katika ugomvi mkubwa, hivyo walikuwa hawaelewani. Na kwa maana hiyo, mtu yoyote ambaye alikuwa anakwenda Yerusalemu kwa Wayahudi akipita kwa Wasamaria, hawa watu aidha wangemnyima msaada wowote au wangemtenda jeuri. Rejea safari ya Yesu akiwa na wanafunzi wake, walipofika Samaria wakataka kupokelewa. Kisha wana wa Zebedayo wanaitwa wana wa ngurumo wakamwambia Yesu, tazama hawa hawajakupokea, tuambie tuamuru radi kutoka angani iwaangamize na kijiji chao. Yesu akakataa. Luka sura ya 9 aya 54 na kuendelea. Lakini kama haitoshi, kwenye njia hiyo ya kutoka Galilaya kwenda Yerusalemu kupitia njia ya Samaria, katikati hapa kulikuwa na wanyang'anyi wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ambayo ni riski. Ukipita hapo, tegemea vibaka na wezi watakuibia na kukunyang'anya mali yako. Rejea, huyu aliyekuwa anasafiri kwenda Yerusalemu akaanguka mikononi mwa wanyang'anyi, akaja kuokolewa na Msamaria. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo walipendelea kutumia njia ndefu badala ya njia fupi. Leo Yesu amepita njia fupi, tena yuko na wanafunzi wake. Hawa wenye ukoma wanapomuona Yesu wanamwambia, E Yesu, Bwana mkubwa, tunakuomba uturehemu. Manake, E Yesu, tuonee huruma na sisi tunahitaji kuponywa. Na Yesu anawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. What does it mean? Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba nendeni kwa makuhani hawa wakawakague, nyinyi mmeshapona. Nendeni wakawakague, wawape kibali cha kuchangamana na watu wengine. Na hawa walipokuwa wanakwenda njiani wakagundua kwamba wamepona. Walipogundua wamepona, ni mmoja tu, tena Msamaria, akarudi mbio kwa Yesu kwenda kutoa shukrani. Hawa wengine Biblia haituambii waliishia wapi. Ingawa wataalamu wa Biblia kwenye exegesis wanatoa mapendekezo kwamba hawa watu huenda, moja, hawakurudi kwa Yesu kwa sababu walichelewa kufika kwa makuhani, na makuhani walivyowapima na kuona wamepona wakachelewa kuwapa kibali. Huenda kibali cha kuchangamana na watu walikipata wamechelewa.
Hivyo hawakupata muda kurudi kwa Yesu. Lakini mbili, wengine wanasema hawa watu kwa sababu ya kiburi chao cha Kiyahudi, baada ya kuwa wamepona hawakuona sababu ya kurudi tena huko. Turudi tena kwa Yesu, huenda bado yuko kwa Wasamaria, twende kwenda kwa Wasamaria hao tunaowadharau sisi, kwenda kumshukuru. Sisi cha msingi tumeshapona. Lakini huyu Msamaria mmoja akarudi kwa Yesu kwenda kutoa shukrani. Na Yesu anamuuliza, je, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakurudi kumpa Mungu utukufu bali huyu? Anamwambia, enenda, imani yako imekuponya. Wapendwa wahitimu, ninyi kwa namna fulani Yesu amewaponya. Hajawaponya na ukoma huu mnaoujua nyinyi, lakini amewaponya na ukoma wa ujinga. Mkijilinganisha mlivyokuja chuoni na mnavyoondoka leo, si kama mlivyokuja. Kuna kitu kimeongezeka katika maisha yenu. Kwanza, mmepanua uelewa wenu. Mbili, kimewajengea daraja ya kupanda mbele, hasa katika kuondoa adui ujinga. Tatu, kimewajengea exposure. Nne, kimewajengea confidence. Kama mlifuata vizuri masomo yenu na mkafanya kweli yaliyokuwa yamewaleta, mna kila sababu ya kuvaa hayo majoho na kuimba mkimshukuru Mungu kwamba amewaponya na ukoma huo. Lakini kumbukeni, si kwa uwezo wenu, si kwa nguvu zenu, bali ni Mungu mwenyewe amewashika mkono, na hivyo mkafanikiwa kupiga hatua moja ili muendelee kuponyeka katika ugonjwa ule wa ukoma. Sasa tunachoweza kuambia ni kwamba msiwe na kiburi kama wale wakoma 9 ambao hawakurudi kwa Yesu kwenda kumwambia asante, kwa maana waliona kwamba ni kwa nguvu zao, ni kwa uwezo wao wameweza kupata huo uponyaji. Nyinyi kila mara mnapasa kuyafanya maisha yenu kama shukrani. Shukrani kwa Mungu aliyewezesha kupiga hatua hiyo, shukrani kwa wazazi na wafadhili ambao wamewawezesha ninyi na kuwashika mkono na kupiga hatua moja kuelekea huko. Lakini shukrani pia kwa walimu na wote ambao wametumia nguvu zao na yote kuwawezesha ninyi kupiga hatua. Lakini shukrani ya kweli katika maisha yenu ni kuyaishi yale mlioaswa na mliofundishwa. Hiyo ndiyo shukrani ya kweli, kuyaweka katika matendo yale yote ambayo mmefundishwa na kujaribu kuyafanyia kazi popote mtakapokuwa katika tasnia yenu hiyo ambayo mmejifunza. Hivyo jitahidini kila mara kuyafanya maisha yenu yawe na maana, kuyafanya maisha yenu yaonyeshe tofauti na kabla hujapata elimu hiyo.
Lakini jitahidini sana kuepuka kiburi na kuona kwamba sasa kwa kupata hiyo diploma umefika, kwamba sasa wewe unajua kila kitu. Ukienda kazini huko wanataka ujue mpaka uliowakuta. Ukutana na kesi ambayo unajua kabisa imekugonga, hutaki kuuliza kwa sababu wewe umepita darasani. Mtakutana na watu wengine ambao huenda mnawazidi elimu, lakini Walatini wanasema experientia docet. Experience is the best teacher. Hawa wana uzoefu ambao wakati mwingine unakinzana kabisa na yale uliyojifunza darasani. Kuweni wanyenyekevu na kujifunza. Msishikilie kiburi cha kuona kwamba mnajua kila kitu, intellectual pride hakitawasaidieni. Na huenda wengine mkamaliza shule mkaenda huko ulayani, usipate nafasi wa kupractice yale mliyosoma, kwa sababu katika maisha sio lazima moja kujumlisha moja iwe mbili, yaweza kuja 11. Be humble, na kila mara kuwa tayari kujifunza, kwa maana hii elimu niliyoipata sio mwisho wa kila kitu. Hapa ndio safari imeanza. Hivyo kila mara yafanyeni maisha yenu kama shukrani kwa Mungu, kwa kuwa wanyenyekevu, kuwa tayari kujifunza, kuwa tayari kukonsati pale unapoona mambo hayaendi, na zaidi hasa kupigania ndoto yako. Tunaombea kila la heri katika safari hii ambayo umeimaliza, lakini pia katika mitihani yenu na safari zingine katika maisha yenu. Kumbukeni, si kwa nguvu zenu, si kwa uwezo wenu, si kwa akili zenu peke yake mtaweza kupiga hatua. Mnamhitaji Mungu kwa kila hatua. Lakini huwezi kukutana na Mungu anatembea barabarani ukamwomba msaada. Mungu anatumia binadamu hawa hawa waliokuzunguka. Kwa binadamu hawa hawa wanaweza hawakupandisha au hawakudidimiza, inategemea unajiwekaje. Ukiyafanya maisha yako yawe yameonekana kiburi, kwamba wewe unajua kila kitu, ulimwengu nao utakutreat vile vile. What goes round comes round. Lakini ukiyafanya maisha yako ya unyenyekevu na ukawa tayari kujifunza na kujiendeleza, the future is always bright. Mungu awabariki, awasimamie na kuwaongoza, ili hatua hii mliopiga iwe ngazi ya kupanda zaidi, na wakirimie mafanikio katika maisha. Mtangaze sifa nzuri ya chuo chetu, sifa nzuri ya Mwenyezi Mungu, kwa sifa na utukufu wake yeye mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia. Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima. Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani. Upokee ndugu zetu marehemu waliotutangulia katika ufalme wako.
Tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unaja sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu. Tunapokushukuru ni amri na agizo lako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kutakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Yeye mwenyewe maana yeye mwenyewe siku iliyotangulia alitwaa mkate na akashukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na akashukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako na kumbuka yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi kutiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa kwa kuanzia Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, na mitume wako wenye heri, Mtakatifu Gema Galgani, msimamizi mwombezi wa altare yetu, na watakatifu wote, kwa namna pekee matakatifu somo wa hawa ambao leo wanafuata mahafali yao, nikushukuru wewe Baba kwa kupiga hatua katika masomo yao, ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Flavian Matindi Kassala, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo Milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunastahili kusema kwa unyenyekevu: Baba yetu uliye mbinguni. Ee Bwana, kuomba tuokoe katika maovu yote, ujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutegemea tumaini lenye heri na ujao wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, waambia mitume wako, nawaachieni amani, amani yangu, amani nawapa, usitazame dhambi zetu na ulegevu wetu, ila imani ya kanisa lako. Kwanza kabisa mjalie Baba Paroko Ibuka ambaye anakushukuru kwa miaka 18 ya ukasisi, pamoja na hawa wajalie amani umoja wa wahitimu wanaohitimu mwaka wao wa kozi zao, pamoja na taifa lote la Tanzania na sote tulioko hapa na ulimwengu mzima, utujalie amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na Jalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Keti matangazo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.